Kitu cha kwanza kabisa baada ya kuridhika na mazingira ya uzalishaji kwamba hali ya hewa inaruhusu, udongo unaruhusu na kila kitu, kitu cha msingi cha kufuatia ni uchaguzi sahihi wa mbegu. Uchaguzi sahihi wa mbegu ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia kabla ya kuanza shughuli ya kilimo, kwa sababu ukikosea katika uchaguzi wa mbegu tayari umetengeneza hasara mpaka ya 100%. Nadhani wakulima tunaelewana kwa hilo. Kweli uongo? Kweli uongo? Okay. Kwa hiyo kama East West Seed, baada ya kutambua kuna changamoto kama hiyo kwa wakulima, tulileta mbegu ambayo moja kwa moja ni majibu ya hilo swali nililongelea. Mbegu yenyewe ni Imara F1. Kwa nini Imara F1 tunasema ndio mbegu nzuri ambayo inamkomboa mkulima? Imara F1 ni mbegu ambayo ni chotara, wanasema hybrid, ni mbegu ambayo inafanya vizuri kwenye vipindi vyote vya uzalishaji. Wakulima wanasema ni mbegu nzuri kwenye kipindi cha mvua, la hasha. Tunasema nyanya ni zao ambalo linaathiriwa sana na magonjwa ya ukungu, lakini Imara F1 ni mbegu ambayo imefanyiwa maboresho, haina majani mengi ambayo inaweza kuruhusu unyevunyevu kukaa kwa muda mrefu na kupelekea magonjwa ya fungus. Kwa hiyo ni mbegu ambayo unaweza ukailima wakati wa mvua na ikafanya vizuri zaidi. Lakini kwa nini msimu wa kiangazi? Msimu wa kiangazi pia tunasema mbegu ya Imara F1 inaweza ikafanya vizuri zaidi, lakini uwe na maji ya kutosha. Kama tunavyoelewa ni mbegu ambayo mazao yake ni makubwa sana, unaweza ukazalisha zaidi ya tani 30 mpaka 60 ikipata mavuno stahiki. Lakini pia mmea mmoja unaweza kukupa kilo 6 mpaka zaidi ya kilo 10 ukitunza mmea vizuri. Kuna wakulima sijui kama wako hapa leo wamewahi kuvuna Imara zaidi ya mivuno 24. Ina maana ukivuna mivuno 24, huo uhakika wa kilo 10 kwa shina moja unawezekana. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ina mavuno makubwa sana na unaweza ukalima mpaka msimu wa kiangazi. Kuanzia leo naomba uondoke na hili. Usiseme Imara F1 ni mbegu ya kulima wakati wa mvua tu. Ni mbegu unaweza ukalima wakati wa joto, lakini umwagie maji ya kutosha. Nadhani mjomba atakuja aliongelee hili kwa sababu analima Mkuranga, ni sehemu ya joto sana, lakini analima Imara F1 inafanya vizuri sana. Nje na hapo naweza nikasema Imara F1 hatukuangalia faida kwa mkulima tu, tuliangalia na faida kwa mlaji. Tuliangalia na faida kwa mlaji, sababu mkulima ukicheka upate mavuno makubwa, upate matunda makubwa. Je, muuzaji sokoni atafurahia na hayo mavuno yako? Ndipo wataalamu wa East West baada ya kufanya utafiti mzuri wakaona kwamba kumbe kuna masoko ambapo unaweza kukaa na matunda ya nyanya hata zaidi ya wiki 3. Je, tufanye nini ili kuboresha hilo? Ndipo walipokuja na teknolojia ya kuboresha ganda na kufanya ganda la Imara liwe imara, liwe gumu kama lilivyo jina lake. Kwa hiyo tukazalisha mbegu ambayo haiishii tu pia kwa muuzaji, bado na mtumiaji. Wamama kule jikoni wanajua nyanya lazima iwe na mchuzi. Hapo ndipo Imara ikaja ikadhihirika ubora wake baada ya yule mtumiaji wa mwisho ambaye ni mpishi au mama. Bado mlaji, najua pia na walalaji, watu wa kachumbari wanaifurahia sana Imara F1. Okay. Baada ya kuiangalia sasa mbegu ya Imara F1 umeridhika nayo kabisa, umeona hii ni mbegu ambayo inanifaa, ina mavuno mazuri, ina mchuzi, ina matunda makubwa na kila kitu. Nafanyaje baada ya pale? Kitu kingine cha kuzingatia ni maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba ni kitu kikubwa sana cha kuzingatia kama mkulima. Inatakiwa uandae shamba mapema iwezekanavyo. Kuna wakulima anaweza akaasia mbegu au akaweka mbegu kwenye kitalu akisubiri mpaka mbegu ifikie muda fulani ndio aanze kuandaa shamba. La hasha. Mimi napenda kushauri, mimi ni mshauri wa kilimo. Ni bora uanze na maandalizi ya shamba taratibu wakati mbegu ikiwa kitaluni, usisubiri mpaka mbegu ikafikia mwisho. Tunasema mbegu ya nyanya inakaa kitaluni isizidi siku 21. Na hii ni sababu maalum ambayo imefanyia utafiti na wataalamu mbalimbali ikaonyesha kwamba mbegu ikizidi siku 21 lazima itakuletea madhara baadaye hata kwenye upande wa mavuno. Itakuwa imechukua muda mrefu na muda wa ziada wa kukaa kwenye kitalu na kutumia chakula cha ziada, hivyo sasa itaathiri mavuno pia. Lakini baada ya kukiwa kwenye maandalizi ya shamba, kitu kingine cha kuzingatia ni samadi. Jamani, samadi ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kukuongezea mavuno. Samadi unaweza ukaiandaa mapema, lazima iwe imeiva, na unaweza ukaiweka shambani kwa namna tofauti tofauti sana. Wengine wanachimbia kwa shimo, wengine wanapasua tuta, kulingana na namna wewe unavyopanda au ulivyoandaa mifumo yako ya umwagiliziaji. Kama tunavyofahamu, unaweza kuweka samadi siku 3 mpaka 4 kabla ya kuhamishia miche yako shambani. Kitu kingine cha kuzingatia baada ya kukamilisha maandalizi ya shamba ni upandaji, kama mama alivyouliza swali.
Upandaji wa nyanya umbali umezingatia pia utafiti mbalimbali. Nimekuja kugundua kwa Morogoro hii pia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unakuta wakulima wanapanda nyanya kwa umbali wa sentimita 30 au wengine wanafuata yale matundu ya drip, wale walioweka mifumo ya umwagiliaji wa njia ya matone wanaangalia yale matundu. No, yule aliyeandaa vile alikuwa pengine ameangalia sana wale wakulima wanaolima ndani, lakini kwa wakulima wanaolima kwa nje hauwezi ukafuata yale matundu, sababu kuna matundu ya sentimita 20, kuna matundu ya sentimita 30. Sasa unakuta mkulima ameweka drip, anahakikisha kila shimo anaweka mmea wake. Hapana, haiko hivyo. Kwa nyanya za nje, na hii umbali itazingatia aina ya mbegu. Kwa mbegu kama Imara F1 na Kipato F1 ambayo ni mbegu za nje, ambao mara nyingi tunasema Imara F1 ni bush type au ni mbegu ambayo haipuni, inahitaji space kubwa, ambayo utauweka umbali wa sentimita 50 mpaka 60 kutoka shina hadi shina. Kwa hiyo kama unamwagia kwa mfumo wa matone, drip zako zina matundu ya sentimita 30 30, utakuwa unapanda kwenye tundu la kwanza, unaruka tundu moja katika kuenda tundu la pili. Kwa wale wanaotumia umwagiliziaji labda kwa njia ya keni au mipira ya kawaida, anaweza kuweka hata kwa umbali wa sentimita 50. Hiyo inakuwa ni rahisi kutengenezea mmea mazingira mazuri ya kuzidi kufanya ukue vizuri na kupata hewa vizuri. Ukivibainisha mmea, changamoto yake inayokuja kwanza, zitashindana zenyewe dhidi ya chakula, lakini pia zitatengeneza msitu mkubwa ambao utapelekea wadudu kujifunza vizuri. Mbali na hapo, magonjwa yanaweza yakawa mengi kutokana na ukosefu wa hewa ya kutosha au mzunguko wa hewa ukawa ni mdogo. Kwa hiyo unyevunyevu ukawa unakaa kwa muda mrefu kwenye majani na kupelekea mmea wako kupata changamoto za ukungu au magonjwa ya fungus. Kwa hiyo umbali ambao umekuwa recommended kitaalamu ni sentimita 50 kwa sentimita 70, hasa kwa wale wanaopanda kwa tuta mistari miwili. Hapo kuna mataji mistari miwili, lakini pia kuna tuta la mstari mmoja. Kama unaweka kwenye tuta la mstari mmoja, unaweza ukapanda kwa umbali wa sentimita 50 kwa mita 1 mpaka mita 1.2. Kutoka mstari mpaka mstari inakuwa ni mita 1.2. Ambapo sasa kwenye eka moja utakuwa na mimea isiyopungua 6,000 mpaka 8,000. Kwa hiyo jamani, upandaji ambao umekuwa recommended kitaalamu ndio wa sentimita 50 kwa sentimita 80 kwa yale matuta ambayo yanakuwa na mistari miwili. Lakini kwa wale wanaotumia matuta ya mstari mmoja ni sentimita 50 kwa mita 1 au mita 1.2. Tuko pamoja wakulima? Wakulima wewe, na wachosha mama uliouliza umbali umeelewa? Sasa kwa kiwango cha mbegu ambacho kinahitajika kwa eka moja, hii pia inategemea na teknolojia ya mtu ya uzalishaji wa miche. Kuna wakulima ambao wanatumia gramu 25, hasa kwa wale ambao wanatumia tray na wana uzoefu mzuri katika kuhudumia miche, lakini pia kuna wakulima wanaotumia gramu 35 mpaka 50 kwa wale wanaomwaga chini. Hicho ndicho kiwango cha mbegu ambazo unaweza kukitumia kwa ajili ya kulima shamba la eka moja. Tuko pamoja jamani? Okay, baada ya kuhamisha miche yako sasa shambani, pia kitu kikubwa cha kuzingatia ni matumizi ya mbolea. Matumizi ya mbolea ni kitu cha msingi sana ambacho kama mkulima lazima ukizingatie. Hauwezi ukaweka mmea shambani bila kujua chakula itapatia wapi. So far tunajua mimea inatengeneza chakula kupitia majani, lakini hayo majani yenyewe ili yaweze kutengeneza chakula yanategemea virutubisho kutoka ardhini. Kwa hiyo matumizi ya mbolea ni kitu cha msingi sana, ambapo mbolea pia zimegawanyika. Tunajua kuna mbolea za kupandia, mbolea za kukuzia, kuna mbolea za maua na matunda, ambapo utaweka kwa muda tofauti tofauti kulingana na aina ya udongo wako. Kuna sehemu ambapo tunarecommend uwekaji wa mbolea iwe kila baada ya siku 7. Kuna sehemu ambapo tunasema uwekaji wa mbolea iwe baada ya kila wiki 2, lakini kuna mahali pengine tunarecommend mpaka wiki 3. Na hii huwa inategemea aidha na taarifa au data ulizozipata kutoka kwenye udongo wako. Kuna wengine wanapima udongo, anajua kabisa kiwango cha virutubisho zilizo kwenye udongo, ila kwa kawaida bila kuangalia hizo complications za upimaji wa udongo ambazo wakulima wengi hawawezi kufanya. Kwa hiyo tunarecommend kwa kuangalia tu hali ya udongo ilivyo, inaweza ikakusaidia kuweza kupangilia mbolea zako shambani. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba mbolea ni kitu cha msingi sana katika uzalishaji wa mimea yako shambani. Kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa uzingatie kama mkulima, Ni uwekaji wa miti au wanasema staking. Hii kitaalamu tunasema ni kitu cha kufanya pengine mapema sana na hata kabla ya mmea kuanza maua. Jamani, tunakumbushana, andaa miti mapema sana. Ikiwezekana wakati unapeleka miche yako shambani, tayari miche iwe, I mean miti yako iwe standby kwa ajili ya kufanyia staking au kusimamishia nyanya zako. Hii itakusaidia kwanza kupunguza stress au zile changamoto ambazo unaweza kupatia mmea tayari ukiwa na maua na kupelekea kupunguza mavuno yako baadaye. Kwa hiyo andaa miti mapema sana, yani mtaji wako uwe ni miti. Na ikiwezekana mimi wakulima wangu wengine huwa naambia tunaweka miti hata kabla ya kuleta miti shambani. Kabla ya kuhamisha tunaanza kuchimbia miti. Na hii pia itasaidia hata kupunguza ile kasi ya magonjwa ya mnyauko kwa wale wakulima ambao wanakuwa na mashamba yenye mnyauko. Sababu ukichelewesha zoezi la kuwekea miti, ukaja ukachimbia miti tayari nyanya ikiwa shambani, na hapo tunajua watu wanachimbia mti sio mbali sana kutoka kwenye miti, na mizizi huwa inatembea kwenda mbali sana. Kwa hiyo unapokuja kuchimbia mti wako, ukikata mizizi tayari umetengeneza mazingira aidha ya fungus au bakteria kupitia kile kidonda ambacho umekitengeneza wewe wakati wa kuandaa shimo la kuweka mti na kusababisha mmea wako kuvamiwa na au fungus au bakteria, na mwishoni unapelekea mmea wako unanyauka. Kwa hiyo tuweke miti mapema sana. Kama umeupeleka baada ya kupeleka miti yako shambani, basi uichimbie kabla mizizi haijaenda mbali. Ndio maana tunasema kabla ya wiki 2 ambazo ni kabla ya mmea kuanza maua, tayari miti iwe shambani. Tuko pamoja wakulima? Wakulima oye! Wakulima oye! Nawachosha? Tuko pamoja eh? Baada ya hapo, kitu kingine cha msingi ni kujaribu kupambana na magonjwa na wadudu shambani. Na kwa Morogoro tumeona wadudu ambao ni changamoto sana ni hao wadudu wanaitwa kanitangaze au Tuta absoluta. Kuna kanitangaze, kuna thrips au wengine wanaita vithiripi, lakini pia kuna nzi weupe au white flies. Najua hii ndio changamoto kubwa sana kwa upande wa wadudu kwa ukanda wa Morogoro na maeneo ya jirani. Jamani, tuko pamoja? Nakosea jamani? Kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo?
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.